Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Wengi pia wanamshambulia Shumimi baada ya Shumimi kuonekana design kama yeye ndo mkorofi kumbe.
Okay.
Na hii hapa hivi Shumimi yameonekana hivyo mkorofi baada ya kumshushia matusi CECY, mke wa sasa hivi wa Lukamba, mke mpya wa Lukamba.
Yeah.
Na hii hapa hivi ni baada ya CECY kuwa amemposti mtoto wa Lukamba leo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So huyo mtoto ni wa Lukamba ambaye amempata na Shumimi. So Shumimi akawa amechukia kuona mama wa kambo anajipendekeza kwa mtoto
Mtoto wake.
Sasa CECY ameweza kumposti huyo mtoto na kuja na kusema kwamba we may not be perfect parents but we are lucky to have a perfect son. Happy birthday son. Alafu akamweka akamtagi pale Imrani Lukamba.
Lukamba.
Baada ya kuandika vile bwana, maneno mazuri sana kwenda kwa mtoto kwamba inawezekana sisi wazazi wako tukawa hatuelewani kwa namna moja au nyingine, lakini tumebahatika kupata mtoto aliye bora zaidi. Alafu akaandika pale heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa kijana wa Lukamba. Sasa Shumimi akawa amemind, akaja akaandika kwamba ungelikuwa mama bora ungemshauri huyo bwana wako amlee mtoto wake. Miaka yote waga afuatilii birthday za mtoto wake, tangu awe na wewe hamjali mtoto wake. Kama amekwambia ameshiriki kwenye chochote au ameshiriki kwa chochote kwenye birthday ya huyo mtoto, ndo nakupa taarifa sasa, hajashiriki kitu. Futa picha ya mtoto wangu, nafiki mkubwa wewe. Sasa baada ya kuandika hivyo kidogo, kuna watu ambao wapo understand, wanawake wengine ambao pia matatizo kama haya yashawahi kuyatokea. So wamekuja na kumwambia mama, tulia.
Okay.
Tulia, punguza hizo mdomo. Huyu mwingine anasema kwamba kweli kabisa, mi mwenyewe nimeachwa na mume wangu, nimezaa mtoto mmoja na sasa hivi ameoa mke mwingine na hamshughulikii mtoto kwa kitu chochote, ila ikifika kwenye birthday yake wanamposti na huyo mke wake, na mimi wala waga siwashughulikii, watajijua wenyewe. Huyo mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema acha kumkosesha mapenzi mtoto kwa mama yake mdogo.
Yeah, kweli.
Kwa nini hutaki uchonganishi mama? Chuki.
Anatengeneza bomu. Yaani kitu ambacho ni unakuwa unafikiria hapo, lakini outcome yake inakuja kuwa kubwa sana. Kwamba baadaye huyu ndo wale unasababishaga unasema kwamba wamama kama na roho mbaya, kumbe yule mama ndo alisababisha hadi ile roho mbaya ikatokea. Unakuta
Ni kutokana na maelewano yake na mamako mzazi.
na mama mzazi, kwa sababu kama mtakaa kishikaji mkapendana, hata kama usema sawa shoga yangu, yani anamchukua mtoto ni wa kwake, lakini sasa hivi kwanza kutengeneza chuki, futa picha ya mtoto, kwa sababu kitu chenyewe hakiwezekani kweli. Kwa kauli tu hiyo tu ndio afute picha, kama labda tu amue kwamba inaonekana mimi najipendekeza sana, ngoja tu nifute, anafuta.
Ngoja sitaki ugomvi.
Lakini kifupi ni kwamba Shumimi anatumia hasira, ana panic sana. Kumposti mtoto sio kosa, unamtengenezea wakati mgumu. Next time mtoto amechukua anaishi na CECY, Lukamba ameenda hata kwenye kazi zake, hata wanavyoendaga na Diamond kwenye matua, vitu kama vile, hata mwezi mzima. Mwisho wa siku unakuja sababisha mtoto kule anakuwa anaishi kwa mateso, anakuwa anapiga mama anasema kwamba mimi sikupendi, anakuwa anachezea hata anafinywa. Wewe usisema mama yako, kweli tulia, unanipigia kelele mama yako, nenda kwa mamako. Babako mbona sasa vitu kama vile. Wewe unakuwa unatengeneza kitu ambacho baadaye kinakuja kumwathiri mtoto wako.
Umeingia saa kwamba jamani, haya ni mambo makubwa mno, sio ya kuongelea Instagram. Kwa sababu kwamba dada ka baba kwamba dada bakisha akiba ya maneno. Dunia hii ya leo upo kesho haupo, mtoto ndo atapata tabu.
Kabisa.
Kuna hata wanawake wapo understand.
Watu wanafikiria mbali. Watu wanafikiria mbali kwa sababu yeye ana ule ana unajua kuna watu ambao wanakuwa na maamuzi ya haraka haraka bila kufikiria kwamba hivi nikishafanya hiki sasa hivi baadaye kitakuwaje. Kwa hiyo unatakiwa mtu kabla hujatenda, na mambo kabla hujatenda shirikisha kwanza akili yako, au usifanye kwa kukurupuka. Yaani yeye kaona tukapostiwa, yani hakutaka kuuliza mara mbili.
Kwa kupaniki.
Ndio unakuta wanafanyaga maamuzi hata kuwa ndio watu kama hawa.
Kwa sababu kwamba dada, mimi nimeachana na mume wangu tena wa ndoa kabisa, lakini anaishi na demu wake hajamuoa na ana mimba ya huyo, kwamba ana mimba ya huyo mume wangu, lakini birthday ya mwanangu kamposti tena ilikuwa ni jana tu na sijakasirika.
na mtoto kila weekend anaenda anakaa naye Jumapili jioni anarudi, lakini siwezi kumsema vibaya na matumizi kapunguza nyumbani, lakini sio sababu ya kumtukana yule dada. Kila kitu hafanyi kwa wakati, lakini mimi namuomba kwa kuikumbuka familia yake japo kwa kidogo anachokileta, na siwezi kumtukana yule dada anaishi naye, labda anifate kunianza yeye. Pia naweza kumnyamazia tu kozi nina mambo yangu mengi ninayoyafanya. Wanaume wanabadilika akishapata mtu mwingine, lakini sio kumtukana mwenzio. Duniani tunapita tu dada, jiweke busy na mambo yako sister. Inauma, lakini kuna muda inakubidi ukubali tu ukweli.
Watu wenye akili, wanawake
Watu wako Instagram, kumbe wako watu wa understand.
wengi sana. Oh, unajua yeye anashindwa hata huenda ndo unaambiwa kwamba saiko yako ndo inaweza kukupeleka motoni au ikakupeleka peponi.
Watu wanaozunguka.
Watu unaozunguka nao, watu ambao unakula nao bata, ndo hao hao unaweza kupeleka motoni au kupeleka peponi.
Nakubali.
Kwa hiyo yeye huenda watu wake au huenda hata mimi naamini huenda hata jamfollow sisi, huenda marafiki zake wale washakunaku baada ya kuona hey, Eli Shumimi eti yule mwanamke kamposti mtoto wako, bila kujiuliza mara mbili, akapaniki na kuja kuanza kuandika makala ndefu za kuonyesha kwamba chuki alionayo ya waziwazi.
Mwingine anasema kwamba ndiyo mpe huyo tena kome, wanajikutaga sana mafala hao. Mtu ana fight mtoto wake asipate malezi ya kwamba mtu ana fight, kwamba mtu una fight mtoto asipate malezi ya baba yake, alafu unajidai happy birthday, happy birthday son. Anasema unafiki tu. Komesha huyo.
Okay, kwa maanake Shumimi sasa, Shumimi umefanya cha maana.
Kwamba Shumimi ana fight kwamba yaani Shumimi anafanya cha maana kumchana kwa sababu Cecy ana fight mtoto asipate malezi ya mshua.
Amefanya cha maana kumchana malezi ya mshua wake.
Sasa kwamba alafu elewa mtoto ni wa mama na sio wa baba. Ukielewa hivyo utakuwa utokuwa unasumbua akili yako kwa huyo mwenzio. Kwa hiyo anasema kwamba mbona we ni mzuri sana Cecy, ni kwamba mbona we ni mzuri sana Shumimi. Mwisho wa siku kwa sababu wewe ni wa mwisho ndio unaonekana, ila wa mwanzo sio rahisi kuonekana. Hapa siongelei timu Shumimi wala timu Cecy. Anasema hapa naongelea tu life ndio inavyokuaga hivyo. Anasema usijifedheheshe, tambua kuwa wewe ni wa zaidi kuliko yeye. Yule maneno kwamba kuliko mtu yoyote yule. Anasema maneno hayasaidii, ni kujipotezea muda wako tu na vitu ambavyo vina kukosesha raha. Mwisho wa siku unaonekana wewe ndo unataka mumeo awe baba bora na sio mume bora. Anasema sasa ya nini yote hayo? Muache awe mume na baba bora kwa huyo mwingine, wewe kuwa biza na mambo yako.
Okay, wanamshauri watu wa ushauri hapo.
Ushauri. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.